Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Shetta, Niffer pamoja na Mose Iyobo hapa kwa Diamond Platnumz. Shetta, Niffer pamoja na Mose Iyobo kwa Diamond Platnumz. Baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa naye bwana ameweza kuweka wazi kwamba ni kweli yeye pamoja na Zuchu wameachana, hawako tena pamoja, kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake. Yeye pamoja na Zuchu wameachana, kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake, ambapo bwana Diamond Platnumz bwana ameweza kuandika hilo kupitia akaunti yake Instagram kwamba basi bwana wadau, ndo kama mlivyosikia matikiti yamenidondokea, hivyo nahitaji sana huruma pamoja na ukaribu wenu kipindi hiki cha ujane wangu, ili walau kupata nguvu na faraja kwenye kipindi hiki kigumu. Unaona bwana. So Mose Iyobo bwana hapa akaja akaweka comment kwa Diamond Platnumz kwa kumwambia kwamba da brother, sungesubiri hata show ya Zanzibar ipite kwanza, kwa sababu Zuchu ana show yake Zanzibar. Kwa maana yake Mose Iyobo anamwambia Diamond Platnumz kwamba Diamond, sungesubiri hata show ya Zanzibar ipite kwanza. Huyu akaja akasema kwamba akikanyaga Zanzibar tunamteka. Yakaja akasema kwamba ya ingelikuwa poa sana brother, kwa sababu kwamba bro matikiti yamemdondokea. Huyu akaja akasema kwamba anything too much is harmful, mwambie bosi wako hapati kama huyo aliyemheshimu sana, alimheshimu sana mtoto wa watu. Anasema kwamba katukanwa sana kwa ajili yake, kavumilia mengi, atamkumbuka. Huyu akaja akasema kwamba Mose Iyobo ndo tunaharibia hapo, kwamba ndo katuharibia hapo tu, kutakuwa sio raha kesho, koze Zuchu atakuwa ni full stress. Yakaja akasema kabisa yani. Yakaja akasema Zuchu kareply na kufuta, kwamba Zuchu kareply na kufuta mkubwa Diamond Platnumz, binti anakufia na kukuzimikia, ila wewe fala hauko serious. Cha msingi free her soul, wewe ukubali kuachwa ila ili apate nguvu ya kumove on. Ushamfanya mtumwa wako sana ise. Unajua you got nothing to her. Mwache binti apate upendo kwingine. Ukiweka huruma tu hapo ndio unazidi kumuumiza. Likumbatie kwamba likumbatie kumbatie limamatifa, liposti tena, moyo wake ukichoka ndio way out. Yakaja akasema wewe naye, anasema hiyo ni show, ndio wanifanyia promo, hao haujasanuka. Kwa sababu kwamba Mose Iyobo kweli kabisa. Mwingine Niffer hapa akaja akaweka emoji za kucheka sana baada ya Diamond Platnumz kuwa bwana amekubali kwamba bwana ye pamoja na Zuchu ndo hivyo tena. Yakaja akasema kwamba anawapostia movie ya series, kwamba anawapostia movie na series bure, malipo linki iko kwa bio, jiunge. Okay. Yakaja akasema bora wewe umecheka Niffer, maana nilikuwa nimekosa cha kujibu kabisa. Kwa sababu kwamba wewe cheka tu Mondi, kwamba wewe cheka tu ya Mondi ya kwako yako njiani. Anasema kwamba na unavyompa madini ya biashara mbona utalia sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe Niffer unafaa sana kuwa mrithi wa Zuchu. Yakaja akasema hapo hamna lolote, wana biashara zao tu hao. Kwa sababu kwamba wewe si tulikuwa wote kwa Zuchu huku haturuhusiwi kucheka Niffer bwana. By the way hapa Shetta akaja akasema pole sana ndugu msanii, karibu kwenye chama la wana. Anasema Mungu atakupa mwingine na akurudishe tena Zanzibar. Anasema kuwa makini kipindi hiki cha bwana Free Mandela. Unaona bwana. So Shetta anamwambia pole sana ndugu yangu, ndugu msanii, karibu kwenye chama la wana la usingo. Mungu atakupa mwingine au akurudishe tena Zanzibar. Kuwa makini kipindi hiki cha bwana Free Mandela. Huyu akaja akasema kwamba Soudy Brown hapa akaja akasema unazidi kuumiza moyo wa Zuchu kwa kufanyia dhihaka kauli yake. Muombe msamaha haraka bwana. Huyo ni Soudy Brown. By the way, Soudy Brown pia kule kwa Zuchu ameweza kusema kwamba mimi jamani nadhani Zuchu amehaki akaunti yake.
Wamehaki akaunti yake. Sio Zuchu huyu. Unaona bwana. So ndio hivyo, yakaja akasema Mondi ameyeyushwa sana ise, kwa sababu kwamba pole sana kaka, sio riziki utapata wa kufa naye. Huyu akaja akasema pia kwamba naam Chibu, kwa sababu kwamba Roma alisema hawa jamaa wa Krini wamejipata sana, kwamba hawa jamaa wa Krini wamejipata sana, content zao ni moto. Yakaja akasema kwa hiyo kaka Diamond Platnumz na wewe umepigwa chaga. Yakaja akasema pia kwamba kwa hili kama wewe ndo mwenye makosa sitakuwa upande wako kenge wewe. Kwa sababu kwamba kigumu wapi Simba wakati wewe mkali wa hizi kazi. Kwa sababu kwamba nasemaga baada ya Valentine tu kuna kuaga na majanga kibao. Valentine ni kama restart point. Yakaja akasema pia kwamba relax Biggie. Mwingine pia akaja akasema kwamba hakuna watu wanasonya kama waliotoa nyimbo leo. Akaja akasema pia kwamba hapana kiredio, anasema usiwe hivyo, usijidanganye, usijiingize kwenye makundi ndugu yangu. Hapana ise. Okay, Shadida akaja akasema mtihani huu. Akaja akasema mambo ni mengi leo, hatujui tushike lipi. Akaja akasema kwamba nakuletea kwamba nakuletea mahamuri ya pole Simba wetu, gunia zima likufae na Ramadhani inshallah. Eliudi akaja akasema kaka, kwa kipindi hiki tulie, kwamba tulia tu huko kwa dada yako Mama T. Anasema kwamba ukikaa sawa ndo utarudi huko. Na mwingine pia akaja akasema kwamba mmenimaliza sana kwa kweli, nimeumia sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anyway, wacha maisha yaendelee. Anasema mashabiki zangu wa WCB account imerudi, mnifollow. Okay. Akaja akasema Diamond pole sana ise, bwana mjane.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.